Kwa majina anaitwa Medad Richard Mashauri, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo na ni mwenyeviti wa wenyeviti kata ya Wazo. Ndugu mwandishi wa habari, tulipokea maelekezo ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule na kutoka kwa mheshimiwa diwani pamoja na mbunge wetu wa jimbo la Kawe. Tutakuwa na kliniki ambayo imeanza leo tarehe 3 mwezi wa pili 2024 ambayo itadumu mpaka tarehe 10 mwezi wa pili, ambayo itahudumia wananchi migogoro mbalimbali ya ardhi na kupewa hati. Baada ya tarehe 10 watahamia maeneo ya Kibo kwenye stendi ya mabasi yanayokwenda Tanga, na wapo watakuwepo mpaka tarehe 19 watahama sasa kwenda Bunju na maeneo mengine ya Mwenge. Lakini niwaombe sana wananchi wa kata ya Wazo na mtaa wa Wazo wenye changamoto zinazohusiana na ardhi, wanaohitaji kupata hati, waje wapite kwenye serikali zao za mtaa. Serikali za mtaa wanakwenda kata, kata wanakuja wilaya, kwa sababu watu wa wilaya wapo kwa ajili ya kupatiwa hati. Hati itakusaidia kupata mikopo na kuweza kukusaidia, ambayo itakuwa ni dhamana kwa faida ya kwako wewe mwananchi. Ndugu wananchi wote mnaosikiliza taarifa hii, niwaombe unapopata taarifa hii mwalike mwalifu na mwenzako ili aweze kufika hapa maeneo ya Bwawani ndani ya kata ya Wazo. Kuna kliniki ambayo inaendeshwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kuna wataalamu kutoka manispaa pamoja na mkoa ambao wako maeneo ya Magogoni, wako hapa. Hati yako unaipata hapa hapa siku hiyo hiyo, wala haina usumbufu, haina mzunguko. Ni wewe tu kuja hapa kwa mguu. Nauli yako labda ni shilingi 500 au kwa mguu. Tunawaalika wote wananchi wote waliozunguka na kata hii, hata wale ambao ni majirani zetu kutoka kata mbalimbali ndani ya wilaya ya Kinondoni, tunawaalika wafike maeneo haya, maeneo ya mtaa wa Kisanga, kata ya Wazo, maeneo ya Bwawani. Tunawakaribisheni sote mfike maeneo haya ili muweze kupata haki yenu ya msingi ambayo iko kwa mujibu wa sheria. Lengo ya kliniki hii na mawili tu: kutatua kero za migogoro ya ardhi. La pili ni kutoa hati kwa wale ambao hawana changamoto na maeneo yao. Una eneo lako, una mkataba wa mauziano, una kitambulisho cha NIDA, njoo hapa. Viongozi wa serikali za mtaa wapo, watakujazia fomu yako, watakugongea muhuri, utakwenda kwa mtendaji wa kata, naye yuko hapa hapa. Maafisa kutoka manispaa wako hapa hapa, maafisa kutoka Magogoni wako hapa ambao ni mkoani, wote wako hapa hapa. Ukikamilisha hapa hapa na kulipia hati yako unaipata siku hiyo hiyo moja, haina longolongo. Lengo ya kliniki hii ni kutatua migogoro iliyoko ndani ya wilaya ya Kinondoni inayohusiana na maeneo ya ardhi pamoja na kutoa hati. Na washauri wanaposikia hii taarifa hii ambayo iko recorded, wafike mara moja kuanzia leo na kesho mpaka tarehe 10 ndio kwa siku mwisho. Wafike hizi siku, bado ni siku 7 ambazo tumetengewa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Wafike hapa ili waweze kupata hati. Hati una uwezo wa kupata wa kukopa hata milioni 100 kuliko hii kuhangaika hangaika vimkopo vidogo vidogo. Kwa hiyo niwaombe sana wamiliki wa nyumba, wana maeneo ambayo hawajamiliki, hayajapimwa, wafike hapa ili waweze kusaminiwa na kwenda na mpima, anapimiwa, utaratibu unaendelea. Neno la mwisho, mimi kama mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa, niwaombe sana wananchi wote walioko ndani ya mtaa wangu wa Wazo wafike maeneo haya ili waweze kunufaika, kwa sababu kliniki imewafuata kwenye maeneo yao, na imani kutoka Wazo kuja hapa ni kwa mguu tu, wala hatumii nauli. Siku yake moja anaitenga, anakuja kukamilisha, kwa sababu mimi mwenyekiti wake nipo, mtendaji wangu yupo na mtendaji wa kata yupo na viongozi wote kutoka manispaa wako hapa. Kwa hiyo kazi inakamilika kwa siku moja. Kwa mtu yoyote ndani ya wilaya ya Kinondoni anaruhusiwa kuja hapa, au ametoka Bunju, au ametoka Mabwepande, au ametoka Makongo, au ametoka Msasani, au ametoka kata ya Nanasi, anaruhusiwa kufika hapa na kufanya taratibu hizo. Au ametoka kata ya Mbweni anaruhusiwa, kata ya Kunduchi wanaruhusiwa, kata ya Wazo wanaruhusiwa kufika mahali hapa kwa ajili ya kupatiwa haki zao za msingi.
Miwago TZ. Habarika.
Kupitia YouTube